Kwenye taarifa ambayo ni ya kuvunja moyo hasa kwetu sisi wanaume. Katika tamaduni za Kiafrika sio jambo jepesi kwa mwanamume kujitokeza na kusema kwamba yeye huadhibiwa na mkewe. Lakini kufunguliwa kwa kituo kimoja huko Nyeri ambako wanaume waathiriwa dhuluma za kijinsia wataweza kupata hifadhi na kupata msaada ni afueni kuu kwa wote ambao hudhulumiwa kwa njia kama hii. Carol Nderi anatupasha mengi zaidi kuhusu kituo hiki kilichoko huko mjini Nyeri.
Mwanamume ambaye hujitokeza kutangaza hadharani kuwa anadhulumiwa na mkewe, badala ya kupokea msaada husalia amechekwa na waandani wake na kuelekezewa kejeli na jamii. Lakini huenda mambo yakabadilika baada ya kuzinduliwa kwa kituo hiki kitakachowapa waathiriwa wa dhuluma za kijinsia afueni. Katika hospitali hii ya Nyeri Provincial General Hospital ndipo yeyote anayepata kichapo kutoka kwa mkewe atapokea msaada faragani.
We encourage men who might be suffering in silence to come out and get the services so deserve.
Hofu ni kuwa ni wachache tu wenye ujasiri wa kujitokeza licha ya kuumia kimwili na hata kisaikolojia. Nyeri imekuwa ikimulikwa kwa visa vya dhuluma dhidi ya wanaume, lakini tahadhari imetolewa kuwa sio wanaume tu wa eneo hili walio taabani.
This is a national issue. It is not only to say that men are the only ones who are battered. It is only that this is the regional referral center, and we are mandated by the Ministry of Health to spearhead the services in this region. So it has nothing to do with what is reported of men being battered around the region. It is a center that is going to cover everybody.
Mradi huu umefanikishwa kwa ushirikiano wa hospitali hii na kituo cha VCT cha Liverpool.
In the last 3 months, we've seen about almost 300 cases, and that for us was a sign that it's a high volume problem and we need to tackle it. And the more we talk about it, the more we see cases coming, and especially coming early.
Vituo vingine kama hivi vimebuniwa Nakuru na Kisumu. Wanaume ambao ni waathiriwa wa dhulma za kijinsia sasa wamepata afueni, kwani wanaweza kufika katika kituo hiki hapa katika hospitali ya Nyeri Provincial General Hospital ambapo watapokea msaada na kupata nasaha. Carol Nderi, KTN, nikiwa Nyeri.